Msemaji wa Young African Ali Shaban Kamwe amemvaa kapteni wa timu ya Young African Bakari Nondo Mwamnyeto, na hii yote ni baada ya kupoteza mchezo wa NBC Premier League, na ni mara yao ya kwanza Young African wanapoteza, na hivyo basi wanavunja unbeaten ambayo wameitunza kwa muda mrefu sana kwenye NBC Premier League. Leo hii wanakuja kupoteza 3-2 dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa afisa habari huyo wa Young African amemvaa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto kwa kumtupia baadhi ya maneno. Sasa hayo maneno tunayo hapa Tubone Media. Je, twende tukatazame afisa habari huyo kwa nini amesema hivyo, na je ni maneno gani ambayo ameyasema? Tunaenda kuyachambua hapa Tubone Media. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho ili uelewe mkasa huu. Lakini pia hii ni Tubone na mimi ni Tubone Media. Wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa leo tunaenda kutazama mchezo wa NBC Premier League ambao umepigwa pale kwenye Airtel Stadium pale katika jiji la Singida kwenye dimba la Singida Black Star, ambapo imewakutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Yanga Sport Club, na hii ni NBC Premier League ambapo Young African wametunza unbeaten yao kwa muda mrefu sana, yani kuto kupoteza mchezo wowote ule takriban misimu miwili kwenye msimu ya NBC Premier League. Sasa leo wamepoteza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo huo ambao ulianza kwa Young African ambao walipata goli la mapema sana kupitia mshambuliaji wao Allan Okello dakika ya pili tu anawatanguliza Young African goli moja, lakini goli hilo alikudumu baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kujifunga goli mbele ya Djigui Diarra. Sasa baada ya Mwamnyeto kujifunga, Young African wakarudi mchezoni wakaposesi mpira, hatimaye wakapata goli la pili, lakini dakika za 89 Dodoma Jiji wanapata goli la pili ambalo wanawasawazisha, inakuwa ni 2-2, lakini maajabu ambayo yamekwenda kutokea baada ya kuongezwa dakika 6, ile ile dakika ya 6 Dodoma Jiji wanapata goli la tatu na kuwafunga Young African. Dodoma Jiji anafanikiwa kuvuna alama tatu mbele ya Young African, hivyo basi na kuvua unbeaten ya Young African. Sasa afisa habari wa Young African Ali Shabani Kamwe amemvaa Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, na hii yote ni baada ya Mwamnyeto kujifunga goli la kwanza na kuwasawazishia goli hilo Dodoma Jiji. Mwamnyeto ukianza kuangalia cross ambayo imepigwa na mshambuliaji William Edgar ambayo inamshinda Bakari Nondo Mwamnyeto, anajifunga kabisa, anauweka mpira wavuni na ana level scoreboard, ambapo Dodoma Jiji wakapata goli la kwanza kupitia kujifunga kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, na Mwamnyeto tayari amevua unbeaten ya Young African. Sasa mashabiki wamekuwa na chuki sana kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa swali linakuja, je, Bakari Nondo Mwamnyeto bado anastahili kukaa kwenye kikosi cha Young African au Bakari Nondo Mwamnyeto anatakiwa aondoke kwenye kikosi cha Young African? Achia comment hapo utuambie wewe mawazo yako ni yapi. Je, Mwamnyeto aendelee kusalia kwenye kikosi cha Young African au Mwamnyeto anastahili kuondoka kwenye kikosi cha Young African? Achia comment hapo, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.